Mtu mmoja maskini sana aliishi na mke wake kwa upendo sana kwenye kijiji fulani. Na siku moja mke wake alikuja na ombi na kumwomba mume amnunulie chana kwa ajili ya nywele ambazo zilikuwa zimekuwa ndefu na alikuwa anapata shida wakati wa kuzitengeneza. Yule mume alisikitika sana kwa sababu ya hali ngumu ya uchumi waliokuwa nayo. Akamweleza mke wake kwa habari ya ugumu na ukosefu wa fedha aliyokuwa nao, na alieleza kwamba alikuwa na saa yake ambayo imekatika mkanda, hakuweza kuirekebisha kwa sababu ya kutokuwa na fedha. Na mke hakuendelea kusisitiza kwa habari ya ombi lake aliloliomba. Kwa hiyo kesho yake mume alipoenda kazini, alipita kwenye duka mojawapo lililokuwa linauza saa, akauza saa yake iliyokuwa imeharibika na kununua chana kwa ajili ya mke wake. Wakati anarudi na furaha ya kwamba jinsi ambavyo mke wake atafurahia amepata hitaji lake, alikuta mke ana nywele fupi ambavyo hakuwahi kuzoea, na alishtuka na kushangaa sana, na akatamani kujua nini kilichomkuta mke wake. Lakini alipoangalia kwenye mikono ya mke wake kulikuwa kuna boksi la saa mpya. Kumbe mama alienda kuuza nywele zake na kumnunulia mume wake saa mpya kwenye mikono yake. Na yule mwanaume alilia machozi, mwanamke naye alitokwa machozi. Wote wawili walikuwa wanatokwa machozi, sio kwa sababu ya kitendo cha upotofu walichokifanya, lakini kwa ajili ya usawa wa upendo ambao ulikuwa kwao, kwa ajili ya usawa wa upendo ambao ulikuwa kwao. Okay, kitu cha kujifunza kwenye maisha. Kupenda sio kitu. Kupenda sio kitu, ila kupenda na kupendwa na mtu unayempenda ndio kila kitu. Kwa hiyo kila wakati thamini urafiki wa wale unaowapenda na ujitoe kila wakati kwa kutunza amani na furaha yao. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Godwin Urassa. Ninapatikana YouTube kwa jina hilo, ninapatikana Instagram, ninapatikana Facebook, ninapatikana TikTok. Nikuombe uendelee kufollow, uendelee kulike, na sio vibaya ukaenda kwenye YouTube channel ukasubscribe account yangu kwa ajili ya mafundisho zaidi na maombi. Mungu akubariki, nikutakia wakati mwema.